Tumeingia katika historia kwa mimi kuwa msanii wa kwanza wa Bongo Flava kuingia bungeni na wewe kuwa spika wa kwanza mwanamke hapa Tanzania. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa utangulizi huo, naomba kuangalia baadhi ya ibara ambazo kambi ya upinzani inaona zinaweza kuwa na mapungufu kwa Tanzania ili kuboresha, ikiwemo ibara ya kwanza inayohusu madhumuni ya mkataba huu. Madhumuni yake ni mazuri na yako wazi. Tatizo ni kwamba kwa kuwa Tanzania kama nchi ambayo ina zaidi ya makabila 120 na kila kabila lina utamaduni wake kwa maana ya lugha, mila, majigambo, maigizo, nyimbo na ngoma, matambiko na jadi zake, je, ni urithi na utamaduni usioshikika wa kabila lipi utatakiwa kuhifadhiwa? Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani inashukuru kwanza kwa jitihada alizozifanya mwasisi wa taifa letu la kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa ambayo iliwaunganisha Watanzania wote ambao wanatoka katika makabila hayo takriban 120. Ingawa katika kutuunganisha huko alizinyima nguvu na mila tamaduni za makabila hayo na hivyo kuifanya Tanzania kutokuwa na utamaduni wa taifa, badala yake tuna tamaduni za makabila mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani inaamini kuwa sasa ni muda mwafaka wa serikali kuzitunza, kuzitambua lugha zetu za asili, kwani lugha zetu za asili ndizo zinatufanya sisi kuwa Wahaya, Wasukuma, Wanyakyusa, Wangoni, Wachaga, Waluguru, Wahehe, Wabena, Wagogo na kadhalika. Mheshimiwa Spika, utu wetu ni lugha zetu za asili na ndicho kitambulisho kikubwa cha sisi ni akina nani katika dunia hii. Kambi ya upinzani inasikitika kwamba serikali kwa makusudi kabisa imezuia vyombo vya habari vinavyohamasisha kukua kwa lugha zetu za asili kurusha matangazo kutumia lugha hizo. Hili ni kosa kubwa sana ambalo kwa sasa tunashukuru azimio hili litasaidia kuwabadilisha watendaji wa serikali kuona umuhimu wa lugha zetu za asili. Mheshimiwa Spika, wahusika wakuu wa UNESCO ni Ufaransa na Marekani. Tunashukuru kwa kufikiria kuwa na haja ya kulinda urithi wetu usioshikika, lakini nchi yetu ni tofauti sana na nchi hizo, kwani wao utamaduni wao wa nchi nzima kama vile lugha, hawana lugha tofauti zaidi ya Kifaransa na Kiingereza. Tofauti ya lugha hizo huko kwao ni jinsi ya namna wanavyotamka maneno, lakini lugha ni ile ile. Mheshimiwa Spika, Tanzania inapata tatizo kubwa kuhusiana na urithi huo wa kiutamaduni usioshikika kurithiwa kwa vizazi vilivyopo na vijavyo, kwani wahusika wakuu katika makabila ambao wanahitajika kurithisha utamaduni huo wamepoteza mwelekeo kutokana na ukweli kuwa mambo hayo kwa sasa yamepoteza ufuasi ndani ya jamii zetu, mfano jando na unyago. Mheshimiwa Spika, upinzani inaelewa kabisa kuwa kuna baadhi ya watu kwa madai kwamba katika baadhi ya makabila watoto wa kike wanafundishwa mambo ya kikubwa na kushawishika kuanza mahusiano na kufikisha umri unaoruhusiwa kisheria. Kwa sasa ni ukweli ulio wazi kuwa masuala ya unyago ndio mambo yale yale yanayoendelea katika sherehe za kitchen party ambazo dhana yake ni utamaduni wa nje kimsingi. Kambi ya upinzani inasema kuwa suala la jando na unyago kimsingi ni zuri, ila kitu cha msingi ni kusisitiza kuwa makabila yetu kuhusiana na tamaduni hizo, na suala liwe ni umri gani hasa unatakiwa kwa mtu kufanyiwa tamaduni hizi. Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani inasisitiza kuwa azimio hili ni zuri na linatakiwa kuungwa mkono, kwani linaturudishia hadhi yetu, utu wetu kwa makabila tunayotoka. Na hili kwenda sambamba na azimio hili, kambi ya upinzani inaitaka serikali kuruhusu radio na television kutangaza kwa lugha za makabila yetu. Jambo la msingi ni kuangalia matangazo hayo yanatolewa vipi na lengo lake ni nini. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kambi ya upinzani naomba kuwasilisha. Asante sana.
Bunge, nilipomaliza kutangaza baadhi ya matangazo wengine walichelewa kuyaleta. Naomba tuwe tunawahi kusudi tusirudi nyuma na mbele, kwa sababu tuna kipindi cha kutangaza na kipindi kingine.